Bila shaka hujambo mtazamaji. Karibu katika mwendelezo wa simulizi za ujenzi wa mradi wa nyumba 5,000 katika vijiji vya Msomera, Saunyi na Kitwai B vilivyopo katika wilaya za Handeni, Kilindi na Simanjiro mtawalia. Mwendelezo huu unakuijia baada ya toleo lililopita kukupitisha kwenye chimbuko la uwepo wa mradi huu wa kimkakati, yaani sababu za kwa nini hasa umeanza pamoja na utekelezaji wake unaofanyika na hatua ilivyofikia hadi hivi sasa. Vilevile, kwa kuwa mradi huu ni mahususi kwa ajili ya wakazi wanaohama kwa hiari yao kutoka katika eneo la hifadhi ya Ngorongoro mkoani Arusha, ulipata wasaa wa kuifahamu historia ya hifadhi hiyo pamoja na shughuli zinazoendelea hifadhini humo. Sasa katika mwendelezo wa leo unapata nafasi ya kutazama shuhuda kutoka kwa wakazi wenyewe waliohamia katika kijiji cha Msomera na namna wanavyoyaona maisha ya kijijini hapo. Kadhalika utashuhudia kiu ya wakazi ambao wapo Ngorongoro lakini wamejiandikisha kwa hiari yao ili wahame katika eneo hilo sanjari na uhalisia wa maisha unayoishi sasa katika eneo hilo. Pia utapata kuona mchakato wa zoezi la uhamishaji kuanzia uandikishwaji wa wakazi wanaohama hadi inavyokuwa safari ya kuelekea kijiji cha Msomera ambako kwa sasa ujenzi wa nyumba za makazi unaendelea na nyumba zingine zimekamilika na zipo tayari kuwapokea wakazi hao wapya. Tuanzie simulizi hii kwa kusikia kutoka kwa wakazi wa Ngorongoro ambao wao kiu yao kubwa ni kuondoka katika hifadhi hiyo ili wakayaanze maisha mapya katika kijiji cha Msomera. Hapa ni katika kijiji cha Leikepus, kata ya Nainokanoka, kitongoji cha Oloisho Chini, wakazi wake wakiwa na shauku na safari ya Msomera. Wanaeleza ni kipi hasa kinawasukuma kuihama ardhi yao ya asili.
Mi nimemuona hii kuhama kwa hiari yangu, sababu mara yuko changamoto vingi kama ukame, na uwezekano wewe nategemea tu hiyo, alafu hamna mvua, hiyo ng'ombe inaisha kesho hiyo yote, umebakiwa na sifuri. Je, tuone maendeleo. Maendeleo ni nini? Kujenga au kilimo? Kwa hiyo mimi nimeona kwa familia yangu, sababu mimi sio milima, ni binadamu. Na uwezekano mimi tayari nimeshachoka, si ndio? Sasa bora nitafutie watoto sehemu yenye maendeleo. Sababu unapotegemea tu hii mifugo alafu kesho watoto nadai nipeleke shule, alafu huku ukame mbaya. Kuuza ng'ombe hamna kitu. Upande mwingine hamna kitu. Kwa hiyo mimi nimependa tu kwa hiari yangu na familia yangu na familia watatu watoto, mama moja. Ila mama yangu nimebagizia upande kwa sababu tuko wengi kwenye familia ya wa mama. Ila mimi nimeshajitegemea.
Nikipuo naa nikidol ewueji neitayu iltung'anak sirkali nikijo maapiti naa pee king'ua ororei le sirkali mikintoki ahepar amu nyoo.
Nimependa kubali kwa Wayere kwa sababu imesema kwamba serikali naye waliposema kwamba tuende kwa kule tuache hifadhi,
Nikijo maape ewueji netii endaa,
tumeenda yani kule Msomera tunapoenda, alafu tunaenda kupata mashamba kuenda kupanda,
ewueji nikipuo aimiliki enkulukuoni ang',
alafu tuende tupate sehemu ya kumiliki,
nikipuo aatum emiliki naa taata.
Tuende tupate hati miliki ya kumiliki nini mashamba zetu,
Nikining' naa tenakata nji ajo maape inakop nimikintokini aipang'ie iyiok.
Tuende kule ile tusije kusumbukana kule, kwa sababu huku naye tunasumbua serikali.
Amu enimu naaji aa ketapalaki duo yiok aa mipanyi ntae kitotonitio kake kitadua naake ajo ene sirkali enkop.
Tumeona huku ni sehemu ya serikali, tuende kule Msomera kwa sababu kule ndio ilikuwa tunaenda kupata sehemu ya kumiliki.
Akaidurrita amu katonyorra ewueji neturie enkurma amu kaata familia kumok familia ai natumito shida tenkaraki ai maabaiki tenakata entoki nainosita.
Anasema mimi nimeamua kuhama kwa hiari kwa sababu huku sina huduma ninayopata, mfano kilimo na huduma za afya ni ngumu kupatikana. Ukiangalia mimi ni mama mwenye familia kubwa, kwa hiyo nahitaji sehemu yenye usalama na kilimo.
Tabu ya upatikanaji wa huduma muhimu zinazowawezesha kujikimu kama vile chakula ni miongoni mwa sababu nyingine zinazowafanya waitamani Msomera.
Hatulimi, watoto yetu anakwenda kuhemea mara kwa mara kila siku. Kwa hiyo tuna shida hiyo ya njaa, kwa maana kilimo ni kitu bora. Hatulimi basi tunakaa tu. Hata kama tulikuwa tuna ng'ombe ameisha kwa shauri ya njaa, tunauza mara kwa mara. Sasa utauza mwaka ngapi? Si ameisha. Shauri hatuna kilimo. Maendeleo ya kusoma tunataka. Kusomesha mtoto huwezi kwa shauri ya kilimo. Sasa tutafanyaje? Si nafuu tuende kutafuta kilimo ili kijana yangu akienda kazini najua kwamba akipata hela kidogo na ataweza kupata ng'ombe. Sasa hivi kwa nchi hii atapataje hizo ng'ombe wakati kila mwisho ya mwezi mimi nahitaji chakula? Atapataje hiyo ng'ombe? Nakula kila siku. Ile mtoto yangu anakaa kazini mpaka akaseka hapo ajue watoto wako uko wapi kwa shauri ya njaa. Sasa tutafanyaje? Si nafuu tuende kwa hiari mahali ya kulima.
Naye Matayo Molel ni mkazi wa kijiji cha Nainokanoka. Yeye na familia yake ni miongoni mwa waliojiandikisha tayari kwa safari ya kuelekea Msomera.
Kutokana na zoezi la serikali kutangaza kwamba kuna sehemu nyingine ambayo utaweza kwenda kufanya shughuli zingine za maendeleo za kilimo na maendeleo mengine. Ndio maana nikajiandikisha na mimi kwenda kufanya shughuli zingine, sababu hapa Ngorongoro ndio ni nzuri, maana baridi nzuri, maji nzuri, lakini huwezi kufanya maendeleo yoyote ya kijamii isipokuwa tunafuga mifugo, lakini na yenyewe inakuwa ni changamoto, kwa sababu kuna sehemu ambayo tunafugia kulishia, yani sehemu ya kiangazi, na yenyewe wanasumbuliwa. Nikaamua kutoka kwenda kushughulika na mambo mengine ya kule Msomera.
Wapo waliodiriki kufika Msomera ili tu wakafanye uchunguzi wa maisha ya huko ili kuhakikisha kile wanachosimuliwa na ndugu, jamaa na marafiki waliohamia katika kijiji hicho.
Vitu vingi kule ni tofauti na huku. Vitu vingi kwa sababu pale unapata eneo, unapata hatimiliki, unapata mashamba, unapata na huduma zote zinapatikana. Maana mimi nilienda, nimeangalia mazingira, nimelisia, tumelisia na familia yangu kuhama kwa hiari. Huku tulipo huduma tunavyopata ni vichache, hasa na huduma za kibinadamu, mfano hospitali, usafiri, chakula kwa ujumla, mfano mashamba hamna, hamna kitu chochote cha maendeleo ambacho kipo huku. Na maana kama hamna mtu, kama hauna ng'ombe, hauna mbuzi, na maana sasa wewe utabaki kuwa mtumishi ya mtu yule mwenye mali zake.
Swala la kwamba zoezi la kuhama ni la shuruti kwa wakazi hawa wanalipinga vilivyo.
Hamna mtu anayelazimishwa. Ni kwamba tu ukiamua mwenyewe unahama kwa hiari, lakini hamna mtu yeyote analazimishwa na hamna yeyote anafuatwa kwake kwamba utahama kwa lazima. Hamna.
Mimi mwenyewe sijashawishiwa na mtu kwamba nenda hivi na hivi na hivi. Mimi sana napenda familia yangu wasome shule, nipate nguvu, baadaye wa familia yangu aje anisaidie na mimi niwasaidie. Wakati nimeshaipata kilimo, kwa sababu ng'ombe kwa ukweli hatuna ng'ombe. Yaani tunakaa tu kutegemea, yani ni maji tu, alafu yeye ufanye kibarua pengine. Kwa sababu tunaendaga Arusha, tunaenda kufanya kazi ili baadaye watoto wapate chakula ya kula. Au tukatafute makibarua zingine za karibu au mbalimbali. Ndio maana watoto wanapata hiyo malisho kwa ajili ya mzee. Sasa tulipokuja kuangalia na mke wangu, nawaambia bana, kuna mahali pazuri ambacho bana kila binadamu wote wanaenda, tutaenda wote. Sehemu ya kilimo, kwa sababu tunategemea mambo mazuri ya Mungu, kwa sababu kuna siku mvua hamna. Kama huna ng'ombe sijui utakula nini, lakini kama kuna shamba ambacho wewe bado kijana yenye nguvu, Ambao unaitaka kupambana na hali. Asi tunashukuru sana Mungu jamani, kama ametupeleka mahali pazuri.
Kwenye kundi la wakazi hawa waliozungumza na makala haya, wapo ambao bado hawajajiandikisha kwa ajili ya kuhama katika hifadhi hiyo, lakini wana kiu ya kutekeleza jambo hilo. Hapa viongozi wa maeneo haya wanaweka bayana taratibu za uandikishwaji na hali ya mambo ilivyo kwenye zoezi hilo.
Katika zoezi hili la watu kujiandikisha kuhamia Msomera kwa hiari, nafikiri lina miaka 2 kwa sasa. Awali zoezi hili lilikuwa linafanyika tu na watu wa tuseme wa NCAA, lakini baadaye nafikiri mkuu wa wilaya akatuita tukafanya kikao kwa pamoja na ile timu ya uandikishaji, na sisi tukavalishwa hilo jukumu kwamba sasa hiyo ni sehemu yenu ya kazi. Kwa hiyo tulichokuja kufanya ni kukaa na wananchi, kuzungumza. Tunapofanya vikao vya hadhara, tunazungumza nao kwenye madhehebu, tukienda kwenye ibada tunawaeleza manufaa ya kwenda kuishi Msomera na tatizo la unapoendelea kubaki hapa kwa mtu ambaye hana kitu chochote anachotegemea katika uchumi wake wa kila siku. Mwitikio umekuwa mzuri. Watu sasa hivi wanajitokeza, wanapigia simu kabisa kwamba mimi nahitaji kujiandikisha. Kwa hiyo watu wanakuja hapa, tunawaandikisha. Tukishawaandikisha tunawajulisha hao watu wa NCAA kwamba kuna watu 15 hapa, tunaomba waje mje mwaandikishe.
Kwa kweli katika kijiji changu cha Nainokanoka, zoezi la uandikishaji kwa hiari ilipoanza, ukijaribu kuangalia asilimia, tuseme asilimia 80 katika kijiji cha Nainokanoka wamejiandikisha na hawajapata bukusi yoyote. Kila mwananchi anayejisikia kwamba serikali ilipoanza kwamba kuna kuhama kwenda Msomera kwa hiari, watu wamejitokeza, maana wanakuja kujiandikisha katika ofisi za vijiji. Kwa mfano hapa ni ofisi ya kata, wamekuja wamejiandikisha na hakuna mtu yeyote aliyozuia mtu anayetaka kwenda kwa hiari.
Watu wanahama na wameelekeza kuwa kwa yule ambaye anataka kuhama kwa hiari basi aende ofisi ya serikali ya kijiji akajiandikishe. Alafu wanajiandikisha, baadaye tunatuma majina mahala husika, alafu wataalamu wanakuja wanazungumza nao, wanatathmini, alafu baadaye basi process ya kuhamisha inakuja. Viongozi kwa mfano viongozi wa ambao ni wenye viti hawana shida, kwa sababu baada ya sisi kuitwa kule kupewa maelekezo na sisi tukafika tukawapa mrejesho kwamba taratibu sasa ndio hivyo, na tumekuwa tunawahamasisha, tunawaambia kwamba basi zoezi hili ni la hiari, mtu anayetaka aje ajiandikishe tu bila kusukumwa na mtu wowote.
Baada ya zoezi la uandikishaji kukamilika, uandikishaji ambao hauishii kuwatambua wenye nia ya kuhama peke yao, bali pia hufanyika zoezi la kuhakiki na utathminishaji wa mali walizonazo ikiwemo nyumba na mifugo. Baada ya yote hayo kufanyika na taratibu nyingine kukamilika ikiwemo ulipwaji wa fidia baada ya kuvunjiwa nyumba ama makazi yao, ndipo safari ya kuelekea Msomera huanza. Safari ni hatua, na hakika ndivyo mambo huwa katika misafara ya kuwasafirisha wananchi hawa mpaka pale wanapoingia katika ardhi ya Msomera. Mapokezi ya hapa huwa ni shangwe lisilo na kifani, kwani wageni hukutana na wapendwa wao baada ya muda mrefu kupita, kwa sababu hapa Msomera wapo waliohamia tangu zoezi limeanza mwaka 2022, ambapo kwa kipindi chote hicho wapo ambao hawakuonana na ndugu zao waliowaacha huko Ngorongoro wakati huo wakihamia Msomera. Ni wasaa sasa wa kusikia kutoka kwa wakazi wa Msomera ambao hapo zamani nao walipata kuwa wenyeji wa Ngorongoro. Kubwa kwao ni utofauti wa kimaisha kati ya maeneo haya mawili. Ni mapema asubuhi.
Hapa ni katika familia ya Mzee Nangai Molel. Kama ilivyo ada ya jamii ya Kimasai, ufugaji wa mifugo ni sehemu kubwa ya maisha yao. Na hapa Msomera wanayaishi maisha haya. Asubuhi hii ni wasaa wa kufungulia mifugo kwenda machungani. Mkuu wa kaya hii ama mkuu wa boma kama waitavyo wenyewe ni Mzee Nangai Molel, ambaye kwake maisha ya Msomera ni kama yalichelewa hivi.
Maji ipo, malisho ya ng'ombe ipo, shamba ipo. Sasa wakati kija unalishwa sisi siku 5, siku 4, siku ya 5 mambe jitegemee. Nakuta gunia 4 la mahindi ndani, galoni 2 ya maji, sitimu. Nasikia sasa kwa rais kwamba hii umeme haitauzia, mradi uweka vocha. Hiyo ni shukurani. Maji haitauza tena, nakula bure. Hiyo ni shukurani. Sasa unataka nini mwanangu? Nataka kula ng'ombe na mfupa. Kukula nyama, mfupa natupa. Sasa sisi unakula nyama, hapana kula mfupa. Na nyama amepata, naona sasa sisi jasho unatoka, anashiba. Kwa hiyo shukurani sana kwa rais, mambie Nangai Molel unatoa shukurani, hata magoti unavunja hivi. Na usivunje kwa umongo, unavunja kwa roho moja, kwa sababu roho ndio unapata raha.
Wakati Mzee Molel akiendelea na simulizi hii, mke anaendelea kuchakarika na kuandaa chai kwa ajili ya mumewe na wajukuu zake ambao kwa sasa wamesharejea kutoka machungani ambako wameiacha mifugo huko wakiwa hawana hofu na usalama wake kutokana na usalama kijijini hapa kuwa ni wa uhakika. Mzee Molel anaendelea na soga na hapa anamwaga sifa kede kede kwa serikali kwa kuweza kufanikisha mpango wa kuhamisha kwa hiari wakazi wa Ngorongoro.
Kwa kweli, kama mimi ni Mungu, kama mimi ni Mungu, lakini si Mungu, mimi ni watu tu, binadamu kama pengine. Mimi shukurani iko kwa mama na jeshi. Nashukuru ile maneno yote sasa nasema, unasema fanya hivi, nafanya hivi, nafanya, si msaada. Kama unakula ng'ombe maziwa lakini haitakwenda kulishwa, ile ng'ombe unatoa maziwa jioni, haitatoa kwa sababu iko njaa. Sisi sasa analishwa jioni na kamua, unakula, kama nabaki kama hii sasa nakupa nabaki kwa kesho. Kwa kesho. Kama namaliza nangojea jioni.
Baada ya dakika chache chai iko tayari. Mzee Molel analazimika kuelekea katika nyumba yake ambako mkewe ndipo humpelekea chakula.
Ashita basi naye naomba Mungu nisaidie kunywa hii chai leo na kesho na kesho kutwa.
Ikiwa sasa muda unakaribia mchana, mifugo inarejeshwa nyumbani kwa ajili ya kupumzishwa, ili hapo baadaye jua litakapoanza kupoa irejeshwe tena machungani. Hii ndiyo asubuhi ya Mzee Molel na familia yake, maisha ambayo yanashabihiana na wanamsomera wengine. Uhakika wa milo mitatu kwa siku, tofauti na hali ya mambo ilivyo kwa wale wanaoishi Ngorongoro, kwani kwa asilimia kubwa mlo ni mmoja na mwenye kujitahidi sana ataambulia milo miwili. Sasa ni majira ya mchana na hii ni familia ya Sambeke Mtiaki. Muda huu unaandaliwa mlo wa mchana. Chakula kinachoandaliwa hapa ni mahindi ya kuchemsha ambayo baadaye yakipoa huchanganywa na maziwa mgando. Chakula hiki pendwa na Wamasai huitwa loshoro. Sambeke ambaye ni mume wa wake wawili anaeleza unafuu wa kimaisha katika eneo hili. Kubwa ni uwezo wa yeye na familia yake kutumia eneo walilonalo kuendesha kilimo kinachomwezesha yeye na familia yake kutokulala njaa.
Hapa Msomera saa 6 napata chakula, asubuhi napata chai na kitafunio. Kule Ngorongoro mchana hamna chakula, nakunywa uji asubuhi mpaka saa 12 jioni.
Napata uji ingine. Kama nakuta wakati ya kiangazi, nakuta napata unga hamna maji. Kipata unga hamna maji. Kipata maji hamna unga. Kwa hiyo nateseka kabisa. Hapa maji ipo, chakula silikuwa nanunua mahindi Ngorongoro. Sasa hivi kufika hapa mimi sijanunua hata mahindi. Nimepanda, nimekuja mwaka jana, nimepanda mwezi wa 5. Nimepata gunia 10 ya mahindi. Amekula mpaka sasa hivi. Ingine ameiva. Kwa hiyo hamna njaa. Sasa hivi naendelea vizuri, mfugo naendelea vizuri. Sijauza tena kununua mahindi. Yaani nafuga tu.
Sambeke Mtiaki hakosi neno la ushauri kwa wengine waliosalia Ngorongoro.
Wale wako Ngorongoro, ushauri yangu nakuambia njooni huku, kwa sababu huku safi. Kama unataka shamba nanunua. Hapa hamna shida ya ng'ombe, chakula watoto, maji iko karibu. Naambia njooni huku Msomera.
Hizi ni simulizi za wanamsomera. Kubwa ni namna wanavyoyafurahia maisha katika eneo hili. Kando na nyumba wanazojengewa katika eneo la ukubwa wa ekari 2.5 sanjari na kupewa ekari 5 kwa ajili ya kuendesha shughuli za kilimo, pia kwa kutambua shughuli zao za asili za ufugaji, wakazi hawa wametengewa hekari 22,000 kama eneo la malisho ambalo lina huduma zote za mifugo kama vile majosho pamoja na mabirika kwa ajili ya kunyweshea mifugo. Si hayo tu, maisha hunoga sana kila ifikapo siku ya Ijumaa. Siku hii hufanyika mnada katika kijiji hiki cha Msomera. Ni siku iliyochangamka mno. Kila aina ya bidhaa inapatikana hapa na kuwanufaisha wakazi wake.
Mimi ni mkazi wa Kilimanjaro, Mchaga wa Marangu. Ila tangu nimekuja huku, kwa kweli huku kuna neema. Hakuna ambacho kinachokataa. Kuanzia kilimo, mifugo, biashara, ujasiriamali kama hii ndio tunayofanya, tunapata riziki, tunapata hela ya kulima, tunapata hela ya kulisha watoto, hela ya watoto wa shule. Kwa kweli hapa pana changamoto nzuri. Na uzuri wa hapa pana amani, hakuna wizi, hakuna kitu chochote. Yaani hapa tunaishi kwa amani kabisa. Kama hivi nimekuja na ndoo 10 ya samaki ndo namalizia.
Biashara inataka auzie watu. Sasa mkiwa wachache biashara itakuwa hakuna, lakini kutangia wenzetu walivyokuja hapa tunashukuru Mungu kidogo tunapata riziki. Mzigo hata kama ni mkubwa lakini utapiga piga kidogo. Sio sawa na kipindi cha nyuma.
Baada ya kuja hawa wageni kidogo tunashukuru. Yaani kumeongezeka, yani ule uhamasikaji wa wateja. Tofauti na zamani kidogo, maana sasa hivi si unaona hata nguo za shule nimeuza, masweta nimemaliza. Kwa hiyo tofauti na zamani. Kwa hiyo tunashukuru pia kwa hilo pia kwa wageni kuja, na sababu biashara inaendelea na watoto sasa hivi wengi wananunua uniform kwenda shuleni.
Fursa zinazopatikana hapa zinawafanya wanamsomera waone siku moja pekee kwa juma haitoshi.
Soko ni nzuri, nimepapenda, lakini isiwe hata kila siku ni Ijumaa, angalau hata iwe Jumanne au Jumatatu na Jumatano na Ijumaa, ndio itapendeza zaidi.
Kwa kweli soko imenipendeza. Natamani hata kwa wiki iwe mara mbili. Inawezekana ifike Ijumaa, labda apeleke tena na Jumatano. Ili kwanza kule kwetu ni mbali. Mpaka usubirie mpaka Ijumaa itakuwa kuna vitu unahitaji siku karibuni. Kwa hiyo ndio maana nimesema yani angalau hata kwa wiki iwe mara mbili. Sawa.
Vitu vya Msomera hizo.
Zenyewe hizo.
Karibu. Msomera ya mama.
Hii ndiyo Msomera na haya ndiyo maisha ya Msomera. Ni hadithi zenye kuvutia kutoka kwa wakazi wake. Mtazamaji, na huu ndio unakuwa mwisho wa makala haya maalum yaliyokupitisha katika mradi wa ujenzi wa nyumba 5,000 kwa ajili ya wakazi wanaohama kwa hiari kutoka Ngorongoro. Mradi unaotekelezwa na Jeshi la Ulinzi la Wananchi wa Tanzania kupitia Jeshi la Kujenga Taifa chini ya kampuni yake ya ujenzi ya Suma JKT Construction Company Limited. Kando na kujionea mradi huo ulipofikia, pia umepata shuhuda za wakazi wa Msomera kuhusu maisha yalivyo katika makazi yao mapya, pamoja na kuwasikia wakazi walioko Ngorongoro na hamu yao walionayo ya kuhamia katika eneo la Msomera. Bila kuongeza neno wala kutia chumvi, nami nitoshee kuweka nukta hapa. Lakini nikushukuru sana kwa muda wako ulioutenga kufuatilia mfululizo wa simulizi hizi. Kwa muda wote huo umekuwa nami msimulizi wako Sajin Jamila Mutabazi. Kwa niaba ya Kurugenzi ya Habari na Uhusiano, Makao Makuu ya Jeshi la Kujenga Taifa, ninasema asante na kwaheri.